Yes bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga mastori mengi sana ya kiburudani. Hasa hasa sisi tunakomalia na mziki wetu wa Bongo Flava kwa sasa hivi, lakini kuna muda itafika tutahamia nje pia, lakini kwa sasa hivi tujaribu kustiki kidogo na Bongo Flava na wasanii wetu wa Bongo Flava. By the way, mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir, so tunakutana kwa ajili ya kupeana mastori ya town. Kwenye Recap na Mando ya leo bwana, nilipata baadhi ya comment za watu, zingine DM, na nataka nitumie comment ya shabiki mmoja. Yaani huu shabiki ndo kanirudisha mimi kwenye kipindi leo. Zilikuwa ni comment nyingi, lakini kuna shabiki mmoja anaitwa Young Jock. Ameniandikia, ameni DM alafu kaandika message kasema, bro, naomba niisome hii message. Bro, najua unakuwaga mbele kuchambua muziki ili tuweze kwenda kimataifa zaidi. By the way, mimi ni shabiki wa Alikiba. Yeye huyu jamaa. Ila nakueleza kuhusu ili bro. Endapo unazungumzia muziki inabidi usiogope msanii yoyote. Ila inaonekana watangazaji wetu wote tunamho. Naisha alikuwa anamaanisha tunamuogopa sana Alikiba. Sijawahi kuona unamzungumzia Alikiba kuhusu kupanua soko la muziki wa zaidi, muziki wa Tanzania zaidi. Kutokana na hivyo inamaanisha kuwa tunataki sana kwa Diamond. Kwa Mondi, Alikiba ametoa nyimbo mpya alafu ni mbaya, ila hakuna aliyesema chochote kuhusu ushauri. Tunakuomba mzungumzie Alikiba kuhusu kubadilika ili twende international. My baby ya Mondi, nyote mlisema hamna nyimbo ya international, ila nyimbo za Alikiba hamsemi chochote. Akaweka mikono ya shukrani, ila anasema ni muda wa kusema ukweli kwa Alikiba. Young Jock, comment ya shabiki unatakiwa ipokee positive. Kama kuna uwezekano unaifanyia kazi. Ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo, tuna uwezo wa kukifanyia kazi na kukizungumzia vizuri. Sio kwamba tumeshindwa. Actually mimi nilichozungumza, nilizungumza kwenye upande wa ubunifu. Sijatoa comment kuhusu kusema huu wimbo ni international au huu wimbo sio international song. Nilikuwa na sababu zangu. Sasa kwa sababu zile sababu zilikuwa ziko ndani ya nafsi yangu na huyu shabiki kaja akalalamika, it means amenifanya niweze kuongea sababu zipi ambazo nilikuwa nazo. Of course ngoma ya huku ni nzuri kwa soko letu la Tanzania, ni nyimbo nzuri, la sio kwamba ni hit song kali, ni nyimbo yetu ya kawaida nzuri. Ukija kwenye upande wa international song, yani mziki wa kimataifa, kuna watu ambao mimi nishaacha kabisa kumzungumzia. Mfano Alikiba. Alikiba he is a legend. Hakuna mtu anayebisha. Ni legend wa muziki wa Bongo Flava. Hadaiwi, alishafanya yake. Even yeye, hata yeye Alikiba ameshaona international jamani. Hapana. Kwa hiyo hata mimi kwa nini sipendi kuziweka nyimbo za Alikiba international sana? Kwa sababu mimi naona kama Alikiba ameshamaliza mwendo international yani. Tu nikitumia kauli hii mtakuwa mmenielewa. Wasanii wakubwa wengi washarizika. Even Alikiba mimi naona kabisa ashaona mimi acha nifanye mziki niburudishe mashabiki zangu wa hapa tu, ila international amesha give up, ameshanyosha mikono. Sio kunyosha mikono kwa sababu hawezi, no. Amenyosha mkono kwa sababu ameshakuwa legend, amefanya vitu vingi, hakuna kitu atakuja kukuprove. Kwa international kwa Alikiba. Ndio maana sipendi sana kumuongelea, kwa sababu nikiongea sana tuonekana kama tunamuongelea sana vibaya sana, kwa sababu aina ya muziki wa Alikiba kwa sasa hivi unaangalia kabisa ni muziki ambao utafanya vizuri Tanzania na Kenya, East Africa na vitu kama hivyo. Lakini muziki wake wa zamani ule ambao ulishawahi kumpa tuzo za MTV, za wapi, ngoma kama Aje, Seduce Me, Mwana Dar es Salaam na nini, sidhani. Na aina ya muziki uliobadilika sasa hivi sijui itakuwaje. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi nimeona kama Alikiba International ameshasema yo, huku tuachie watu wengine. Unajua kwa nini tunazungumzia sana kina Diamond, kina Harmonize? Tunazungumzia na wengine lakini nianze na hawa. Diamond ameshafanya na still mpaka Diamond mpaka leo ana hasira ya kufanya hivyo international. Na yeye waga anasema kabisa yeye anataka apige kule.
Na ndio maana ukiangalia ngoma zake nyingi waga, mfano Shoe imeenda vizuri kabisa nje, My Baby imesikilizwa zaidi Nigeria na mataifa mengine. Kwa hiyo unaona kabisa Diamond anataka kule. Wasanii kama kina Harmonize, ukiangalia ngoma kama Single Again juzi nimeona ameposti, imetrend, iko sio nafasi ya ngapi China huko Macau. Iko China kwenye listi za China kule. Sio China tu, hiyo ngoma imeenda kila kona ya dunia. Single Again imeenda kila kona ya dunia. Sasa ukiangalia ngoma kama zile, msanii kama Harmonize ana bado na vitu vingi sana vya kutuprove. Kwa kila atakachofanya ni story kwake, kwa sababu ndio anafika kwa mara ya kwanza sehemu zingine. Lakini watu kama akina Alikiba, Alikiba sitaki kumzungumzia sana kwenye international kwa sababu naonaga kama yani Ali mwenyewe ameshaona bwana international bwana ni waachie madogo. Of course washafanya wasanii wengi. Leo hii ndio unaona wasanii kama kina P Square huwezi kuwaona kutana kwenye Afro Nation. Wenyewe yani sio kwamba wanalalamika hawaitwi, washafanya yao. Wanawaachia watu kama kina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido, akina Rema, akina Asake, akina nani, wanawaachia kule kwenye mashow makubwa kama Afro Nation, si wapi wapi. Kwa even Ali, yani kuna sehemu kabisa sidhani leo kama tutakuja kuona tena Ali anaenda kufanya show Afro Nation. Sidhani. Sina uhakika, yani niseme sidhani, ila kuna possibility ndogo sana kumuona Alikiba anaenda kufanya show kwenye ma Afro Nation, anang'ania kupiga show kwenye ma Afcon kama anavyofanyaga Diamond kwenye matuzo makubwa na nini. Juzi tumeona Diamond ameenda kufanya show Guinness wapi wapi kule, ameenda kufanya show kwenye arena za Rwanda za wapi na wasanii wengi, anaenda kufanya show si Afro Nation Marekani, mara Lisbon Ureno, mara wapi. Sidhani kama tutakuja kumuona tena Alikiba kwenye hizo level. Yaani kwa aina ya muziki anaofanya Alikiba sio wa kufika kule kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sometimes mshabiki alichoongea hatuongelei sana kuhusu Alikiba kufanya muziki international. Alikiba ashafanya, yani muziki wake naona yeye mwenyewe ameshaona international bwana, mtu achie madogo wengine. Yaani inawezekana kuna wasanii naweza nikawazungumzia kwenye Wake Up, lakini sizungumzii sana international kwa sababu utawazungumzia international utakuwa unawaonea tu. Utakuwa unawaonea tu. Yaani leo Alikiba aanze kupambana na kina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, man. Uko kwenye matuzo ma Afrima, ma Afro Nation, kwenye mashow, kwenye wapi. Inawezekana. Lakini mimi ninavyomuona Alikiba naona kama yeye mwenyewe kasharizika na muziki anaofanya sasa hivi. Na kutoa hit song huwaga ni bahati. Yaani hilo nahisi wasanii wanajua. Hit song ni bahati. Unajua msanii anaweza akawekeza karibia mamilioni kwa mamilioni kwenye ngoma yake akiamini itakuwa ni hit song, lakini akiitoa, nyie mashabiki upokeaji wenu ndio waga unawavunja moyo. Yeye anaweza akakwambia na ngoma kali, na ngoma kali. Unajua ukiwa studio kila ngoma ni kali. Zile speaker za studio ziko hapo, unajua ziko karibu. Ikipigwa tu ikidunda hivi unaanza ai, hii ngoma kali. Itoe basi. Ukiitoa mapokezi yale ndio ambayo waga yanawakatisha wasanii tamaa au yanawapa wasanii moyo. Kwa kuna kauli yangu moja tunatumia na washikaji, tunasema nyimbo ikiwa studio ni kali. Ikiwa studio, we, speaker iko hapa, iko hapa, iko pale. Zimejaa pale studio, ikidunda inatikisa pale studio, ukiona ili bonge la hit. Lakini likitoka mapokezi ya mashabiki yapoje? Hit song ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka miwili za kuhesabu Tanzania. Nyimbo ambayo ishawahi kufanya vizuri kabisa mpaka tukaona mpaka matunda yake ni Tetema ya Rayvanny. Hiyo kila mtu aliona matunda yake. No doubt. No, yani kwa collab ilizofanya naweza nikasema ndio hit song pekee Tanzania na Afrika Mashariki kuwahi kutokea. Yani kwa mavuno yake kufanya collab, kuenda vizuri, kusikilizwa, kuona challenge watu wanafanya nje, kufanya nini, collab na Maluma na nini, alafu pia ikasikilizwa sana, akafanyia mashow Rayvanny na Maluma wakazunguka, wakafanya tour, ikachukua matuzo, na hisi ndio collab bora Afrika Mashariki ya muda wote. Labda nitajie hapo ni collab gani bora kama Tetema. Labda kuna mtu atakuja kuivunja. Labda atakuja kutokea mtu atakuja kuivunja Tetema akaona hii Tetema haifiki. Tetema ni hit song kubwa kuwahi kutokea Tanzania. Trust me. Tetema kama vile umetika ndani, tetema, tetema. Hiyo ndio hit song kubwa kuwahi kutokea kwa mimi, kwa maoni yangu, kwa sababu imeshinda matuzo, imefanywa remix karibia tatu, I think. Karibia tatu.
Na zote zimefanya vizuri. Imefanywa remix na msanii A-list duniani Maluma, na imechukua matuzo. Wamefanyia tour huko Ulaya na Maluma. Yaani kwa Afrika Mashariki hiyo ndio hit song kubwa kuwahi kutokea kwa maoni yangu mimi. Au kuna nyingine ndugu zangu? Au kuna nyingine? Kwa hiyo hit song huwaga ni bahati. Mwangalie mtu kama Mavokali, Mapopo ile imeenda yani. Sio kwamba kaanza muziki muda, lakini ndio maana nakwambia ni bahati. Waangalie wasanii kama kina Jay Melody. Unaelewa? Kwa hiyo kutoa hit song kwa wasanii ni bahati. Yaani sio kwamba msanii anapanga leo natoa hit song. We, hit song. Ha. Muulize Darasa na muziki. Muulize Darasa na muziki. Hiyo anatafuta kurudi kwenye leo, lakini inawezekana. Sio kitu rahisi. Nikija kwenye muziki kuna wasanii wengi Tanzania wanatakiwa watu prove. Wala Alikiba hata asipofanya international huwezi kumlaumu. Huwezi kumlaumu. Msanii mkongwe sana Alikiba na miaka 20 kwenye game. Utamlaumu nini? Miaka 20 yuko on top.